Ah, no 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 ni no ni no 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 ni no no. Ah, no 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 ni no ni no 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 ni no no. Natanga wana Arusha natanga. Kila nalofanya mipango yangu ni bure, kila siku wodi kwa mapedeje. Papa Musofe Samata Mzee wa Lumumba Ustazi Juma na Musoma oh. Nisaidie mimi Rama Pentagonia. Asante sana. Unaangalia Mmaka TV online. Bwana hii si ya kukosa kwa habari. Kem kem njoo basi kaangalie pale. Nenda YouTube, fanya kitu cha kusabu, fanya kitu cha kuview, followers kwenye kibao tu, gonga pale utapata habari nyingi sana za wanamuziki na habari za kidunia nzima. Numero 1.
Wa Mmaka TV, mbele yako ni boss wa bendi mpya kabisa ya muziki wa dance HQ Flavor. Huyu ni Ramadhani Pentagon. Mambo vipi bwana?
Bwana poa, habari za siku kwanza.
Bwana nzuri kabisa, nzuri kabisa. HQ Flavor maana yake nini?
HQ ni kifupi tu, ni kwamba inaitwa high quality flavor.
Kwa nini uliamua hivi?
High quality flavor ni kwamba ni kitu ambacho kipo kwenye ubora wenye quality. Na ukija ni kweli kiko kwenye ubora kuanzia sound, utendaji kazi, tukaongeza na neno flavor kwamba unapata flavor zingine tofauti na zile watu washazoea. Ndio tukatengeneza kitu kinaitwa HQ flavor.
Bendi ishaanza maonyesho na kikosi chako kikoje?
Kikosi kina underground wengi ambao hawajulikani, na mimi ndo nataka hivyo, japo kumanage wanamuziki ni ngumu, lakini unatengeneza, unatumia muda mwingi, ikifika akisha improve wengine wanakuja wanaiba. Kwa hizo ni changamoto mojawapo, lakini mimi sitoacha, ni kwamba nitatengeneza tu vijana ambao ni chipukizi mpaka na wao waje kuwa kama sisi. Na ndio maana nikaweka neno flavor kwa sababu sikutaka yale mambo tena tunakuja kupiga huku menyang'anyana huku na muziki, no. Mimi nipo nitaendelea kuwaelekeza na watakaa vizuri tu kama walivyokaa wengine.
Na mna muda gani tangu bendi imeanza rasmi kujipambanua mbele ya jamii?
Nafikiri mwezi wa tarehe 9 mwezi wa 4 ilifikisha miaka miwili. Birthday ya mwaka jana nishafanya, bado nadaiwa birthday mwaka huu na yenyewe pia nitafanya. Panapo majaliwa wakati ya mwezi wa 7 au wa 8 pia tutaalikana tena mje muone tulipofikia improvement kuanzia pale tulipokuwa na huko tunakwenda, ili watu waone kwamba je, kuna mabadiliko au bado tuko pale pale.
Nini uliwaza mpaka ukaamua kujitoa kwenye utumwa wa kuajiriwa na kuamua kuwa bosi mwenyewe?
Ni changamoto za maisha, najua umri unaenda na sisi tunakuwa. Mfano labda uko kwenye bendi fulani, unatakiwa ukikaa muda ukifika na wewe naye toka ili wengine waingie. Sasa ukiziba tu pale pale tu, ina maana wanaokuja tutapata kizazi kipya cha dance. Kwa hiyo ina maana mimi napotoka, wale ambao walikuwa wanatakiwa kuingia pale wataingia, na wengine ambao walikuwa wanatamani kujifunza muziki watakuja. Kwa hiyo tukigangania pale pale tu hatutapata changamoto za kuinua wengine na wapate majina kama sisi.
Umekuwa top sasa kwenye bendi. Nini unakifahamu ambacho mwanzo ulikuwa ukifahamu, pengine labda hata kilikuwa kinakufanya ulalamiki, wakati kumbe sasa hivi unakifahamu?
Changamoto ni zile zile tu. Unajua wanamuziki, ukishakuwa na kundi lolote, hata wewe mwenyewe ukirudi shule utakuwa mtoto. Mwalimu atafundisha, utamzomea. Mwalimu atakuja labda ameweka madaftari yake na fimbo, akitoka na wewe naye utaigiza. Yaani vile vile hata mtu mzima akisharudi, mkishakusanyika mnakuwa kama mko pamoja hivi, mnaanza vituko vile vile vya kama watoto.
Vita.
Changamoto kubwa ambazo watu walikuwa wanalalamika hawajui, lakini pia kuna ugumu mkubwa sana kuendesha, kumiliki bendi na kuiendesha pia. Kwa vile mimi Exabongo ilinijenga vizuri sana, kwa sababu pale nilikuwa mwanamuziki kama kiongozi na nadhani. Kwa experience kubwa sana nilichukua pale, kwa sababu ilifikia sehemu Choke hayupo na imanage bendi na inaenda. Kwa hiyo nilihakikisha kabisa mimi sitoshindwa. Maana japo kuna watu walikuwa wanahesabu ya sikukuu baada ya miezi 6 nini, nikamwambia mimi siwezi kuwa sikukuu. Sasa hizi na sound yangu inakuwaje tena sikukuu? Hata nikilala si vyombo vinaenda kufanya kazi. Yeah.
Vita ikoje baina yako na bendi nyingine hususan zile ambazo umepitia za Extra Bongo na Twanga Pepeta?
Hamna vita. Kwa mfano tulipoanza mwanzo mwanzo Twanga kwa nasafiri, kazi zao nilikuwa nazifanya mimi. Kwa sababu nyimbo nyingi mimi nazijua zote tuseme wanazopiga pale. So walishaniachia kama show kama 4 au 5 hivi. Ile kwa naambia labda mniachie mpige solo au mniachie mtu mmoja hapo au waimbaji, kwa sababu wako wengi, wengine akibaki tunaungana tunafanya zile kazi. So nisema kwamba changamoto zipo kwa bendi ambazo huwa tunaziita kuna bendi tuseme, tusemeje, sijui ni ndogo, maana wengine wanasema mna bendi kubwa wala ndogo. Lakini mimi naweza kusema kwamba bendi kubwa zipo na bendi ndogo tunasema ni zile ambazo kwa mfano kama bendi yangu huwezi kuisema kama ni bendi kubwa au kulinganisha na Twanga au kulinganisha na Extra Bongo au kulinganisha na FM, wakati wao wana miaka karibia 20 na mimi ndo na miaka 2. Sasa siwezi kusema kwamba hakuna bendi ndogo. Zipo. Na kuna watu ambao wao wanapiga bora labda bora tupate. Sasa pale ndipo panakuta changamoto pale kwamba unaitwa sehemu, mtu anakuambia bwana vipi bei yako kiasi gani? Unamwambia bei kadhaa, mimi napigia kiasi fulani. Mtu anakuambia ah, bwana wakina fulani ametoka hapa mpio kwa bei fulani. Sasa ambia quality zinazidiana. Inakulazimu sasa kule ulikokuwa unapigia, mfano labda tutolee mfano labda anapiga 800,000, anambia mimi nakuondolea laki uone kazi yangu, and then tutakaa chini tutaongea. Sasa mkisha perform pale anaona utofauti sana, anaona hii bendi kumbe ni tofauti na hii hapa. Kwa hiyo kuna viwango, ni kama vile tu tuseme nguo. Kuna nguo za 2000, kuna nguo za 10,000, kuna nguo za elfu mpaka laki huko. Kwa sisi tumeenda kimadaraja hivyo. Na mimi nilikasema wage, nikamwambia wanamuziki wangu ni bora mkatafute huko mwende mkapige wanaitwa ndondo. Lakini sio kupiga chini ya amount ambayo nimejiwekea mimi. Kwa sababu pale huwezi kuwekeza mfano vyombo sound ya milioni 25 afu kawa unapiga quality mbovu afu unalipa hela mbovu. Hicho ndio maana nikakiweka mimi maana ya high quality sasa hapo.
Bendi nyingi zilianzishwa na kufa, hata mwezi hazikuchukua, lakini miaka miwili kwako ni muda mwingi kidogo. Nini kimechangia? Uzoefu, bidii au uchawi?
Hamna uchawi zaidi ya kazi. Of course bendi zinaanzishwa, lakini zinakuwa kitu kinachoua bendi nyingi sana ni kwamba mnakodi vyombo. Yaani ukikodi vyombo kwa kweli hailipi. Na kuna bendi kubwa tu hazina sound. Ila mimi nilijipanga, mimi mwenyewe pia nilianza bila sound. Nilianza na sound ya blow, baadaye tukaja kukorofishana. Japo kuna vitu vyangu vilikuwa huko nikaviachaga, nikasema ndugu tena mwezi mkagombana. Kwa hiyo nilivyoona ile nikasema ehe, hapa sasa ndo nawapa watu maneno sasa. Hapa ndo inaenda kuwa ile ilikuwa bendi ya sikukuu nini, nikasema no. Naanza kufight kwa sababu uzuri mimi mwenyewe naviuza hivyo vyombo. Kwa hiyo nikawa nabeba kimoja baada ni of course na mimi nilikodi kodi hapo kati. Nikawa nanunua kimoja baada ya kingine, baadaye saa hizi nishasahau. Kwa hiyo ni changamoto, yani mtu ukisema kwamba nataka hivi utaenda. Na msemo na kanuni ya Wajapani anakuambia anapoanzisha kitu, mfano labda naanzisha Mmaka TV, kabla hujaanzisha nikakuita labda Dula njoo tupange hapa tuanzishe. Wewe ukishafika tu pale labda tuwe share, wewe ukishasema kwamba hivi kweli tutaweza, Mjapani anakudelete. Wao hawana neno kwamba hivi kweli, hawana neno kwamba tutaweza, hakuna. Yaani ukishafika tu pale kufanya kwamba hii inawezekana, full stop. Na ndio maana wenzetu wanatupiga bao. Kwa hiyo unapoanzisha kitu usitegemee kufeli, wewe tegemea tu isonge mbele, yani kwamba nizidi kuendelea mbele. Na ndio maana mimi kwenye bendi yangu huwezi nilivyotengeneza kwamba nisipokuwepo mimi kazi ni ile ile kama nipo. Kama ilivyokuwa Extra Bongo, tuchoke akiumwa ngoma inaendelea vile vile, hamna mtu kumuuliza fulani. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mimi nafanya makusudi tu kwamba nione kuna kuumwa au kuna kuuguliwa, kuna kusafiri. Sasa ukisafiri kwamba umetengeneza bendi ya mtu mmoja utakaa piga, lakini vile wale vijana wangu nimewapa nyimbo za bendi, nyimbo zao, nyimbo za copy za Bongo Flava nini. Kwa hiyo akigonga pale hamna mtu anayeshtuka. Mpaka mara mimi nakuja kupanda kwenye saa 4 saa 5 lakini safi. Ila sio kwamba siwezi, mimi naweza kuanza kuanzia saa 12 mpaka saa 12 asubuhi. Lakini lazima utoe zile nafasi kwa vijana na wenyewe wajulikane. Kwa hiyo ishazoeleka ni hivyo.
Unaposikia NEMC wanasema muziki ni uchafuzi wa mazingira, Unapata picha gani?
Hapa ndipo wanapokosea, kwa sababu unajua bungeni nimemsikia Mwigulu Nchemba anasema wanataka waongeze kodi kwenye vinywaji, hasa pombe. Sasa unaongezaje pombe kodi wakati huku inaitwa uchafuzi wa mazingira? Kwa sababu sisi tunashabiana, mwenye baa anatuhitaji na sisi tunamhitaji mwenye baa. Yaani kifupi, mziki na vinywaji vinaenda sambamba. Haiwezekani useme kwa hii ni biashara kama biashara ya mtu mwingine. Haiwezekani mtu uwekeze, unaenda dukani, yule mwenye duka anakuuzia vyombo milioni 30 unalipa papa, unakuja sasa kuanzisha kitu ambacho unataka na chenyewe kinatoa ajira. Tunapopiga blow, kuna bodaboda wanatusubiri sisi kwamba watu wakimaliza wabebe wapeleke warudishe majumbani. Yule mwenye bodaboda ana familia. Mimi pia nimeajiri mfano watu 10 au 12. Wale watu wakitoka pale wanaondokana na ajira zao. Leo ukisema ni kelele kwamba utufungie sisi, ni kwamba huko nyuma umefungia, sio hujafungia mimi yani. Huko nyuma umefungia kundi la watu. Yaani la watu hasa. Uwekezaji wa kwenye mziki na baa ni mkubwa kuliko ajira nyingine yoyote. Hebu tupige mfano, tuchukulie tu Mbezi. Toka Mbezi kwenye hizo baa. Sawa? Baa za Mbezi uje paka Magomeni tu. Yaani wewe njoo na barabara hiyo tu, usiende kwingine huko kote paka Magomeni. Si chini ya watu karibia 2000 wanakosa ajira. Umeona? Kwa sababu baa ndogo ndogo tu zinakuwa na wahudumu 10. Baa kubwa zinakuwa na wahudumu 50. Ukiachana nao na wenyewe wana familia zao zinazowategemea. Aya, unasema wanapiga makelele. Kipindi mnatoa leseni mlikuwa mjui kama kuna makelele? Leseni za baa. Kipindi BASATA wanatupa sisi leseni za vibali vya kufanya kazi, hawakujua kama kuna makelele. Kipindi mnakuja kufanya ukaguzi mkujua kama kulikuwa kuna makelele. Kwa hiyo neno kusema kwamba tunazalisha makelele ile kwanza ni baya, inatakiwa lifutike kabisa. Kabisa lifutike. Kwa sababu sisi huduma zetu tunazotoa, tunatoa huduma ambazo zinafanya watu waendelee kuishi. Kuna watu maana ugomvi huko majumbani, kuna mtu ama stress kutoka kazini huko, akija akipitia hapa tu akipiga bia zake mbili akisikiliza, au mfano akisikia tu, hata kama anakunywa soda akisikiliza tu muziki, akitoka pale mawazo yote hamna. Alikuwa na mpango akaenda kufanya mambo mabaya, labda amuue mkewe, akifika pale nyimbo zinafundisha, akisikiliza zile nyimbo, akitoka pale anaahirisha yale aliyokuwa anataka kuyafanya. Kwa hiyo huu ni muziki na NEMC wajaribu kuangalia ili kufungia juu na kutoa faini, na mimi sidhani kama ni dawa. Maana tumezaliwa tunakuta hivyo vitu vipo tu.
Twanga Pepeta Next Bongo ni miongoni mwa bendi kubwa ulizowahi kupitia. Na ipi bendi gani ambayo wewe ndio imekupa msisitizo wa kuanzisha kundi lako mwenyewe?
Tunaweza kusema hapo ni zote zinachangia. Twanga ni bendi kongwe ambayo ilipo muda mrefu na yule mama hajawahi kuyumba. Watu wanaondoka wanarudi, watu wengine wanaondoka, bendi inazidi kuendelea tu. Sasa hapo ndipo ujue kwamba unapoingia Twanga pia kama ni mjanja unasoma pia wewe mama anafanya nini. Tumeona wengi wamejaribu kujitegemea wameshindwa. Choki alienda mara mbili, naye alichukua uzoefu kutoka wapi? Pale pale kwa yule mama. Amejitegemea, amefikia sehemu yake aliyofikia, akaona hapa sasa sitoweza tena. Lakini yahitaji kweli uchukue mbinu za kujipanga haswa haswa kwamba huyu mama anafanya pita hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kwamba mtu akiondoka usiwe na mapresha ya kufanya hivi na hivi, kwamba akiondoka nitulize kichwa nimtafute mtu wa kulikava pale, kwa sababu hiyo sio kwetu tu, ipo kwenye mpira, ipo kwenye mabaa, ipo kwenye miziki ya wenzetu huko juu kwenye makundi. Na ndio maana unaona mpaka saizi makundi yote, kundi lilodumu kwa duniani kwa miaka mingi ni Msondo tu. Makundi yote ambayo yamefikisha miaka 30, mengine 35 yanakufa. Lakini kwa nini Msondo bado ipo? Ni kwamba ule muunganiko wao na uzoefu wao wa makundi waliounganika na utarajii itakufa lini wala lini. Na saizi na miaka 40 na sijui nitegemea 50 ndio kundi la kwanza la kuungana mpaka leo duniani ndio linaloongoza. Kwa hiyo ndio vitu vile pale unavichukua unasema kwa nikifanya hivi na hivi na hivi hapa tunaenda sawa. Unasonga. Kwa hiyo mimi nategemea matarajio yangu ya mbele ni kwamba HQ kama nitaendelea kuwepo hai, iwepo ndani ya labda ya miaka 10, tutakuwa tumezalisha vitu vingi sana.
La mwisho, mtu pengine atataka kufahamu nyimbo zenu ni zipi Na zinapatikanaje? Lingine kumbi mnazopiga, yani kama nataka kujifurahisha
Kwa saizi ninapiga Kilimani Temboni pale na mkataba wa mwaka mzima pale.
kila juma ngapi?
Kila Jumamosi pale Temboni Kimara napiga hapo kila Jumamosi. Mkataba wa mwaka mmoja, maana tulirenew tena baada ya kuisha ule. Hizi Ijumaa, Alhamisi, Jumapili huwa tunapiga kumbi mbalimbali, yani sehemu tofauti tofauti. Lakini kuhusu nyimbo tulivyoangia, unajua kwenye changamoto, unajua kuna watu kwanza hili nalo wao wanalalamika. Bendi na miaka mingapi hajatoa nyimbo? Usikimbilie kwanza kutoa nyimbo, tengeneza kwanza misingi ya bendi yani. Unaweza ukatoa wimbo wale uliotoa nao ukawa hauna, labda wameshaondoka. Hilo la kwanza, lakini sio muhimu sana, hata wakiondoka zitaimbika. Pia unaweza kutoa nyimbo kama muhuri wa bendi, kama hii bendi nyimbo zake ni hizi hapa. Lakini pia unaweza kutoa nyimbo bendi kafa. Umeona? Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana zaidi ya kutoa nyimbo kwenye bendi. Nyingi mno ambazo ni tofauti kabisa na kutoa nyimbo. Nyimbo hata ukiingia leo sasa hivi tu unaimba tu unatoa. Ndio maana unaona mimi nilitoa tu nyimbo kwanza ya kwanza ya utambulisho. Sio kwamba hamna nyimbo, ziko studio nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo nilitoa Verite kwa ajili ya bendi. Lakini kuna nyimbo studio nilisitisha kwanza, nikasema ngoja kwanza niweke mambo sawa. Huwezi kutoa, unatoa nyimbo huku unadai, unatoa labda nyimbo labda 3 4, ni gharama ujue. Huku unadaiwa labda speaker 3 4. Kwa hiyo maana zile nyimbo zinaenda kuzilipiwa zitasikika afu zinapigwa wapi sasa? Live mtu hana. Kwa hiyo nikasitisha kwanza hizo, lakini zipo. Naamini mwaka huu zinatoka zote.
Kwa hiyo mpaka sasa nyimbo ambayo imetoka.
Sasa hivi kuna wimbo mmoja wa bendi, nikisema wa bendi upo mmoja unaitwa Verite ambao unapatikana YouTube. Ukiingia Rama Pentagone YouTube unapata. Instagram jina hilo hilo unapata. Facebook nipo hivyo hivyo. Kwa zote zinapatikana.
Asante.
Asante sana, shukrani sana.